Sasa tutasoma uamuzi dhidi ya Clouds Entertainment FM Radio. Uamuzi wa kamati ya maudhui kuhusu tuhuma za ukiukaji wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television za mwaka 2018 dhidi ya Clouds Entertainment FM Radio. Tarehe 26 mwezi Juni mwaka huu 2020, kati ya saa 10 na 12 jioni, Clouds Entertainment FM Radio kupitia kipindi cha Jahazi wanatuhumiwa kukiuka sheria, kanuni na maadili ya utangazaji kwa kurusha maudhui yasiyo na lugha ya staha na yenye kuhamasisha ufanyaji wa vitendo vya kujichua au kwa maneno mengine kupiga punyeto ili kupata mbegu za kiume kwa ajili ya matumizi ya kupata watoto. Watangazaji wa kipindi hicho walisikika wakishabikia vitendo hivyo huku wakichukulia kama ni suala la utani bila ya kuzingatia maadili na hivyo kushindwa kumlinda mtoto asiweze kuathiriwa na maudhui yasiyofaa na yenye vionjo vya upigaji punyeto pamoja na ngono. Watangazaji hawakupaswa kutangaza maudhui yenye kuhamasisha kujichua sehemu za siri na ufanyaji wa ngono, kwani yanaweza kuhamasisha jamii, hasa vijana na watoto, kujaribu kuiga tabia hiyo mbaya na yenye madhara makubwa kwa ustawi wa jamii. Hapa kuna nukuu lakini sitaisoma. Kanuni zilizokiukwa. Kwa kufanya hivyo, Clouds Entertainment FM Radio imekiuka kanuni ya 11, kanuni ndogo ya kwanza C, kanuni ya 12, kanuni ndogo ya kwanza A na D na kanuni ya 14, kanuni ndogo ya A, B na C. Baada ya kupokea malalamiko hayo, kamati iliwaita Clouds Entertainment FM Radio na walifika tarehe 7 Agosti na uliwasilisha utetezi wa maandishi uliosainiwa na Sheba M. Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo na biashara. Pia tarehe hiyo hiyo uongozi huo ukiwakilishwa na Sheba M. Kusaga, Sebastian Maganga ambaye ni mkuu wa usimamizi wa maudhui, Gardiner G. Habash mtangazaji wa kipindi cha Jahazi, Fatma H. Ahmed mtangazaji wa kipindi cha Jahazi, Simon Simalenga afisa uhusiano, pamoja na Abdul Chembea msimamizi au na mtayarishaji wa kipindi cha Jahazi ulifika mbele ya kamati kutoa utetezi. Baada ya kusomewa shtaka na kusikiliza hayo maudhui, kamati ambayo walikubali kwamba yalikuwa ni ya kwao, kamati ilitoa nafasi kwa wao kujitetea na walijitetea kama ifuatavyo. Katika utetezi wao wa maandishi, Clouds Entertainment FM Radio walisema kuwa wanakiri upungufu na udhaifu uliojitokeza hasa katika matumizi ya lugha isiyozingatia malezi ya watoto. Pia walisema kuwa wamewasimamisha kazi mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi waliohusika, yani Bi Fatma Hassan kwa kipindi cha wiki 2 na Bwana Abdul Chembea kwa kipindi cha mwezi mmoja. Waliendelea kueleza kuwa kituo chao kimeanza mafunzo rasmi ambayo yatatolewa mara kwa mara kwa watangazaji na waandaji wa vipindi kuhusiana na matumizi sahihi ya lugha ya utangazaji. Walimalizia utetezi wao kwa kusema kuwa kwa vile mafunzo haya ni endelevu, wanaiomba kamati iwaonee huruma katika kutoa adhabu katika shauri hili. Katika utetezi wao wa mdomo, Clouds Entertainment FM Radio walisema yafuatayo. Bwana Simon Simalenga alirudia maelezo yao ya maandishi Na kisha kuikabidhi kamati nakala za barua za kuwasimamisha kazi mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi waliohusika. Sheba Kusaga alisema kuwa wanaomba radhi na kwamba hawawezi kupinga kosa walilolifanya kwani liko wazi na wanalazimika kuwajibika nalo kwa 100%. Sebastian Maganga alisema kuwa hawafurahii mazingira ya kuitwa na kamati mara kwa mara na aliahidi kuwa watajirekebisha. Abdul Chembea alisema kuwa wakati kipindi hicho kikirushwa hewani, yeye alikuwa kwenye chumba cha uandaaji wa habari, yani production room, akiandaa kipindi cha kesho yake, lakini pia alikuwa akikifuatilia kipindi hicho kilichokuwa kinaendelea hewani. Fatma Hassan alisema kuwa ana uzoefu wa miaka 9 wa kazi ya utangazaji katika kituo cha Clouds FM Radio na kwamba anazijua sheria na kanuni za utangazaji. Gardner Habash alisema kuwa wanaomba huruma ya kamati kwa sababu waliohusika wameshaadhibiwa na ofisi. Aliendelea kuiomba kamati yazingatie mazuri ambayo kituo chao kinayafanya na iwaelimishe waweze kuendeleza ubora. Mwisho wa utetezi wao kwa muhtasari. Tathmini ya kamati. Kamati ya maudhui imebaini kuwa Clouds Entertainment FM Radio imetenda hili kosa kwa makusudi, kwa sababu makosa ya namna hii yana historia ya kujirudia rudia licha ya kamati kuwaonya mara kwa mara. Kamati ya maudhui imebaini kwamba maudhui ya kipindi cha Jahazi yalilenga kuhamasisha ufanyaji wa vitendo vya kujichua au kufanya punyeto, kupiga punyeto na hivyo kuleta athari kwa jamii pamoja na kuhamasisha watoto na vijana kuiga tabia hizo mbaya. Kamati ya maudhui imejiridhisha kuwa Clouds Entertainment FM Radio wana udhaifu mkubwa katika maandalizi na utayarishaji na pia usimamizi na uhariri wa maudhui yao. Iwapo wangekuwa na usimamizi makini, wasingerusha maudhui hayo na kuyaruhusu yatangazwe. Kamati ya maudhui imebaini kuwa Clouds Entertainment FM na hasa kupitia kipindi cha Jahazi wamekuwa wakikiuka mara kwa mara sheria na kanuni kwa kutenda makosa ya aina hii na hivyo kuitwa mbele ya kamati ya maudhui kujieleza. Ndani ya kipindi kifupi, yaani June 2020 mpaka August, Clouds Entertainment FM kupitia kipindi hicho cha Jahazi wameitwa mbele ya kamati mara mbili na kwa makosa yanayofanana. Kabla ya shauri hili waliitwa tarehe 24 Juni 2020 kwa kosa linalofanana na hili walilolitenda tarehe 4 Juni, na katika uamuzi wake uliosomwa tarehe 1 Julai 2020 walitozwa faini ya shilingi milioni 5, wakapewa onyo kali pamoja na kutahadharishwa kuwa hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao iwapo hawatajirekebisha na kurudia makosa kama hayo. Kamati ya maudhui imeona kuwa kwa uzoefu mkubwa wa Clouds Entertainment FM Radio katika tasnia ya utangazaji wa habari, wanapaswa kuonesha mfano wa kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari pamoja na sheria zote za nchi wakati wote. Hivyo kamati ya maudhui imeridhika kuwa Clouds Entertainment FM Radio imetenda kosa la kutangaza maudhui yenye lugha isiyo na staha na yenye kuhamasisha ufanyaji wa vitendo vya ngono, kujichua au kupiga punyeto kinyume na kanuni namba 11 kifungu kidogo cha kwanza C, kanuni ya 12 kifungu kidogo cha kwanza B na D, A na D na kifungu cha 14 vifungu vidogo vya A, B na C za kanuni ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, mabano maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni za mwaka 2018. Ushauri wa kamati kwa Clouds Entertainment FM Radio. Kutokana na makosa yaliyobainika, kamati na ushauri wa uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio Kuimarisha utayarishaji, usimamizi na uhariri wa vipindi vyao ili kuepuka uvunjaji wa sheria, kanuni na kuzingatia maadili ya uandishi na utangazaji wa habari.